Story tumecheki pale, kuna video moja, kuna kijana ambaye Pastor Ng'ang'a alikuwa zile pale za Ukambani.
Sijui.
Na kuna kijana alienda pale na watu wakamcheka.
Akapanda kwa jukwaa.
Hawa ni waumini, wakamcheka mwenzi wao.
Yes, 'cause there are things you need to work on yourself.
Ameenda kujieleza akasema ya kwamba mimi niko na haya.
Hai, hai, hai.
Na si wanawake pekee, hata kila mtu anaona haya.
Kila mtu. Yaani anaonea haya watu.
Yaani nikimuita hivi tu, oya vipi, asikia, unaelewa?
Nasikia Abujubuju.
Sasa unaona kitu kama hiyo, hiyo si kitu ya kawaida. Kwanza kwa mwanaume, unacheki, unaona haya.
Sasa
Kwa mfano mimi mfano kabisa, mfano ulio bora. Mimi nilikuwa naogopa wasichana nikiwa mdogo.
Ah, twajua yako wewe, achana kujipia kama mfano. Hiyo yako it's not workable.
Ilibidi maombi, ilibidi kila wakati najiombea mwenyewe.
Uongo.
Yeah, mtu wewe, kwa nini ninaogopa wasichana? Na tuliambiwa tukuje dunia pia, Kasim hautaishi peke yako, wewe ni mwanaume, utaishi na utapata msichana na mtazaa. Sasa kama uko na haya Kasim, utapata vipi wewe msichana na unaona?
Kasimu, yako haikuwa haya.
Ilikuwa nini?
Hali zilikuwa ziruhusu. So tulia, tulia.
No, ni ukweli kabisa.
Mfano wako is not applicable kwa hili, sawa?
Si kwamba kwa applicable.
Ewe.
Haya nilikuwa unajua unaweza kuwa na haya pale. Mpaka ilibidi na rafiki yangu pale Abdul, nafikiri pia akisikia yeye atajua. Ilibidi tunaketi wakati mwingine na Abdul tunajaribu kufanya tu tunaomba.
Kasimu, Kasimu, Kasimu. Tosha. Mifano yako tosha.
Ah.
Wewe uliomba hukuomba ni sawa.
Abdul, piga simu.
Ewe.